Azam tumevumilia mengi sana ndugu zangu, niwaambie.
Dube alikuwa afungi, mwanga unapunguzwa kidogo.
Ule uwanja tulipotoka ndugu zangu waandishi wa habari. Hebu naomba maji kidogo, najisikia kulia hapa.
Mbona mapema sana?
Mpe GSM anywe.
Najisikia kulia yani.
Mechi mbili hizo mwenyekiti.
Vumilia mengi sana. Kwanza viti vilikuwa vidogo kama vya watoto wa primary. Unafika unakaa mtu kiinuka kiuno kinauma. Vumilia mengi sana ndugu zangu waandishi wa habari.
Mlikuwa mwenei.
Eh?
Mlikuwa mwenei.
Kwanza ukitoka hapo unamuaga mkeo unaenda safari. Kutoka nyumbani unamuaga mkeo unaenda safari. Yaani unatoka hapo unasafiri masaa 4. Yaani kama mechi ipo Tanga. Kwa mechi iko Dar es Salaam. Ah, tumeteseka sana. Uongo na Yanga? Kweli! Sana.
Kwa hata kule kuchelewa kwa timu pia ni sababu.
Dube alikuwa akilikaribia goli, wanamwambia meneja wa uwanja, punguza, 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 punguza taa kidogo. Dube akifika pale kama anakiza hivi. Juzi Azizi anapiga penalti, je, naona mpira kumbe Azizi anaona jiwe. Tumevumilia mengi sana.
Umegunduaje kama alikuwa anaona jiwe?
Sasa sisi wataalamu ujinga wakati wa kwenda. Ile nyimbo silimeweka jana, mjaisikia ile? Machoni kama watu, moyoni hawana utu, imani imetoweka, mabaya yanaongezeka. Ukiona kama watu hamna mtu hata mmoja pale.
Uko Azam.
Sasa wakae pale wacheze, kuna timu za veterani wacheze kama rais. Waitani wafanya kazi wacheze mechi zao pale.
Kwa rasmi sasa unawakaribisha mashabiki wa Young Africans na kuwaita.
Wewe wezekani timu eti mnaweka kamera vyumbani. Mnataka msikie kocha anaongea. Yaani kocha anapanga mipango yake na nyinyi tena masikio hivi. Kasemaje huyo? Anaanza na Maxi. Tumevumilia mengi sana ndugu zangu. Bora Mama Samia akajenga uwanja tuje tutumie tufaidi hapa.
Ndio maana mleka plaster.
Kiusalama wanasema kamera.
Kwa hiyo mwenyekiti ndio maana mleka plaster eh.
Nasemaje? Yaani kocha anafundisha, wao wanatega masikio kwenye chumba chao kule. Vipi hiyo? Vipi hiyo? Alafu wanakaa wanatuma watu wao, wanafanya ujinga ujinga pale, baadaye tena wanaja kumbuka watu wao wanashangilia ngoma zao. Sisi tumevumilia mengi sana Jeni. Hapa nataka kulia ndugu yangu.
Usilie, alafu niliona muingiza mpira pale kwenye nyavu.
Prince Dube atafunga sana uwanja.
Oyo.
Sana. Hapa Dube atafunga sana hapa. Sana hapa. Sasa hapa unaweza kupunguza juu hapa. Hapa mwanga wa Mungu. Kule wapunguza punguza taa kidogo. Ah, shap shap. Wewe kumbuki mechi zile. Unamuona kama mtu fulani mweupe uwanjani, kwenye TV unamuona mweusi. Mwanga.
Hapa jua kali mapema sana.
Hapa jua kali, neema Mwenyezi Mungu. Nani anaweza kupunguza jua hapa? Hapa Dube atafunga sana hapa. Inshallah.
Pengine.